Karibu tena mtazamaji wa ZumaridiNews TV. Nimeendelea kutembelea eneo ambalo Mfalme Zumaridi anaendelea kulijenga. Pia watumishi mbalimbali ambao ni wazee wa kanisa walikuwepo mahali hapa na bado wapo kwa muda huu wanaendelea kujenga. Hivyo nikazidi kutafiti kwamba ujenzi huu umewezeshwa na Mfalme Zumaridi pekee au la. Hivyo nikapata majibu basi wazee wa kanisa baadhi wameweza kuchangia kwa habari ya ujenzi ambao unaendelea hapa kwa Mfalme Zumaridi. Watazungumza ni nini ambacho wamechangia kwa habari ya ujenzi ambao unaendelea hapa kwa Mfalme Zumaridi. Karibu mtumishi wa Mungu.
Asante, nashukuru.
Unaitwa nani?
Naitwa Julius Vincent Skale. Mimi ni mzee wa kanisa katika kanisa la Mfalme Zumaridi. Katika ujenzi unaoendelea hapa Ikulu, baba yetu anatufadhili mambo mengi sana, kiulinzi, kiafya, ulinzi wa kiroho. Sisi kwa maana hiyo, mimi kama mzee wa kanisa nimeona nimchangie baba yetu, nimechangia bandali 4 za
Bandali nne za bati.
bati ili uweze ujenzi wetu uweze kuendelea kwa makini.
Ni kwa nini umeamua hivyo?
Nimeamua hivyo kwa sababu baba yetu ametukinga na mambo mengi sana. Kwanza kanisa hili lina waumini wengi sana, na sio kwamba kanisa hili watu wote tulikuwa tunajileta. Kanisa hili kila mtu anayeonekana hapa amekuja kwa matatizo yake akiwa na afya dhaifu. Sasa hivi tunaonekana tunapendeza. Kwa maana hiyo tunajitoa sisi kumfadhili baba yetu ili jina la Mfalme Zumaridi liendelee kudumu duniani kote.
Katika pita pita zangu ni vichache sana watumishi wa Mungu kuchangia pia katika swala kama hili la ujenzi. Wewe unaona kuna utofauti gani kati ya wazee wa kanisa mlio kwa Mfalme Zumaridi na wale wa nje?
Tofauti iliyopo ni kubwa sana. Kwanza sisi hapa tukiletwa na magonjwa mbalimbali tunakombolewa. Kule nje kulikuwa kuna majibu yoyote, unaenda sana sana kufaidisha watumishi wa makanisa mbalimbali kwa ajili ya kuchanga sadaka na kujinufaisha wao wenyewe bila sisi waumini kunufaika chochote. Sisi hapa tunajitahidi kwa sababu Mungu wa Zumaridi anatuinua kwa magonjwa na afya.
Basi asante sana kwa kuchangia hoja nami kwa siku ya leo.
Asante.
Ni wakati mwingine mpenzi mtazamaji wa ZumaridiNews TV, niko bado eneo ambalo ujenzi unaendelea hapa kwa Mfalme Zumaridi. Hivyo nimeketi na wazee wa kanisa baadhi, wataeleza ni nini mchango wao kwa ujenzi ambao unaendelea hapa. Hivyo nitamkaribisha mmoja baada ya mwingine aweze kusema jina lake na aseme ni nini mchango wake kupitia ujenzi ambao unaendelea. Karibu mtumishi. Unaitwa nani?
Asante. Mimi naitwa Elias Masango.
Hapa ujenzi unaendelea, ni wiki sasa imepita na bado sasa hivi ujenzi unaendelea na ukarabati tofauti tofauti.
Sawa sawa.
Wewe umechangia nini kupitia ujenzi huu?
Kwa kweli hapa mimi nimechangia mifuko 20 ya saruji, na kwa sababu ujenzi huu lazima watu wanapokuwa wanafanya kazi lazima hata watahitaji hata uji hata chakula, na nimeweza kutoa hata magunia 5 ya mahindi kwa ajili ya chakula.
Tumeona ni watu wengi. Ni nini kimekusukuma wewe kuchangia mchango wa simenti?
Ni kwamba kwa sababu hapa kwa Mfalme Zumaridi kuna watumishi wengi ambao wanaishi bila hata sehemu ya kunani. Hivi sasa tunaandaa mazingira ya kwamba yani baadhi ya watumishi wanaoishi nao waweze kupata mahala pa kuishi, kwa sababu Mfalme Zumaridi amekuwa na mambo ya kusaidia watu wenye shida mbalimbali, watu wamekuwa wakija wagonjwa usiku. Sasa mahala pa kufikia inakuwa ni shida. Sasa hiyo hali ndio imetupelekea hata mimi mwenyewe kuona kwamba niweze kuchangia hivyo vitu nilivyochanga.
Nakushukuru sana. Umemsikia mmoja wa wazee wa kanisa amezungumza kwamba amependezwa kumshika mkono Mfalme Zumaridi kwa habari ya ujenzi. Yeye amechangia simenti, mifuko ya simenti.
Naitwa Yohana Simon Suki, ni mzee wa kanisa.
Sawa.
Kwanza kabisa nimshukuru Mfalme Zumaridi kwa kuniondolea dunia iliyokuwa imejaa kwenye roho yangu.
Sawa.
Nilikuwa naishi maisha machafu ya kupenda mambo ya kidunia, kujihusisha na mambo ya ulevi, mambo mbalimbali, mambo machafu. Nafikiri nikieleza kwa kifupi mambo machafu, hakuna mwanadamu ambaye hawezi kujua ni mambo machafu yakoje.
Wewe unaelewa.
Kwa waganga wa kienyeji nilikuwa ndio nyumbani kwangu, siwezi kuishi bila kuizindika nyumba yangu, kuogaoga madawa, eti biashara na mambo mengine yafanya yakae sawa. Huko kote Mfalme Zumaridi ameniondolea giza hilo, sipo huko mimi na familia yangu, na nashuhudia ulinzi na matendo makubwa aliyonionyesha mimi kwa upande wangu, mpaka wakati mwingine nikiyawazia na shangaa. Kwa mfano leo Jumapili ningekuwa na ratiba tofauti za kidunia, lakini niko hapa kwa ajili ya kushiriki na watumishi wenzangu kufanya kazi hizi za ujenzi wa nyumba hii ya Mfalme Zumaridi. Kwa upande wangu nimechangia tripu 10 za mawe na mifuko ya simenti 20, lakini bado nafsi yangu inaniambia ongeza, kwa sababu mambo niliyotendewa ni makubwa, pengine hata nisingekuwepo tena kwenye uso wa dunia. Lakini nashukuru Mfalme Zumaridi ndio anayenilinda, anayenipa ulinzi, anayeniepusha na matatizo yote machafu ya kidunia. Ndio maana nipo kwenye mstari. Hakika huyu ni Mungu wa kweli. Nashukuru sana mtangazaji.
Sawa. Kwa mtazamo wa watu huko nje, Mfalme Zumaridi ana nyumba takriban hii ya 4 anajenga. Sasa inaleta maswali sana, anapata wapi pesa, anafanya nini, anafanya biashara gani? Wewe unaweza kuambiaje watu ambao wanakutazama kupitia mchango uliotoa kwenye ujenzi siku ya leo?
Kwa kweli Mfalme Zumaridi, sisi watumishi wake ndio ambao tupo mstari wa mbele kwa kila jambo, na hatuyafanyi hivi hivi tu, pengine yetu watu wanapofikiri labda tunalazimishwa, sijui tumefanywa misukule. Huo ni unafiki wa kidunia. Lakini ukweli ni kwamba sisi watumishi wa Mungu tunaojitambua baada ya kufanyiwa mambo makubwa, matendo makubwa, mimi na familia yangu binafsi lazima nijitolee. Nikisikia Mfalme Zumaridi kuna jambo analifanya au anataka kulifanya, lazima niweke mkono wangu pale, hata na Mungu wa Zumaridi ambaye tunamwabudu na sisi wote apate kutuona kwamba na sisi tumempokea namna gani na tunashiriki nini katika ujenzi wa mambo ya maendeleo ya kanisa pamoja na utumishi wetu kwa ujumla.
Kwa majina ninaitwa Henrico Filipo Zakaria. Mimi kama mzee wa kanisa nimechangia tripu 2 za mawe, vile vile na mifuko 10 ya simenti. Kwa kweli kulingana na hali hii, Mfalme Zumaridi ni Mungu. Nilikuja hapa nimechoka mbaya, lakini lazima tufanye kitu cha uhakika. Kila baba yetu anaposema kwamba tunataka kuanzisha kitu hiki, lazima tumpe support. Kwa kweli hatuwezi kurudi nyuma. Watu wa mataifani wanasema kwamba Zumaridi sio Mungu, Zumaridi ni mpiga dili. Hapana, hawajamuelewa. Ila kwa sisi ambao tuko ndani ya Zumaridi tunaelewa kinachoendelea, na tunapoguswa lazima tushike, tunamshika mkono anapoonekana kumshika, tunamshika mkono kwa ajili kumpa support. Mfalme Zumaridi sio kwamba anapiga dili. Sisi wenyewe wazee wa kanisa ndio tunaomshika mkono, tunamshika mkono kwa kumsupport sisi. Sio kwamba yeye ndio anafanya biashara. Hapana, sisi wazee wa kanisa ndio tunaomshika mkono.
Nimeamua kumsapoti baba yetu. Kwanza kabisa imani hii, watu tumekuja hapa tukiwa tunaumwa matatizo mbalimbali, lakini tumekuja hapa kwa matatizo mbalimbali, lakini hayo matatizo, mimi binafsi nilikuwa na shemeji yangu alikuwa bubu, kakaa miaka 5 aongei, mpaka sasa hivi anaongea. Huu tayari miaka 6 sasa anaongea. Bado nilikuwa na binti yangu vile vile, naye alikuwa na matatizo ya ugonjwa, lakini sasa hivi ameshapona na yuko na mjukuu wangu tayari ameshazaa na afya yake iko safi. Hapa imani hii, watu wote wanaokuja hapa wanasema kwamba ukienda kwa Zumaridi utoki, na kweli huwezi kutoka, kwa sababu we mtu umekuja kwenye imani hii, ulikuwa umeandikiwa kansa kwamba una kansa ya mguu unatakiwa ukatwe, lakini kansa hii imepona. Umepeleka Bugando, wameenda kupima vipimo, vipimo vinaonyesha kansa hakuna. Ni kwa nini using'ang'anie kwa Zumaridi? Utaenda wapi?
Kinachotuvuta hasa hasa ni kwamba kule tulikokuwa mataifani hatujawahi kuona haya matendo. Haya matendo tumeyapatia kwa Mfalme Zumaridi na yanaendelea na yanaendelea kututendea mema. Ni kwa nini tumtupe? Ndio maana kila kinapotokea lazima tushikamane. Hapa wazee wa kanisa tuko zaidi ya 200. Kiasi kwamba tukichanga tu 50,000 50 tu ni milioni 10 na tukisema tufanye 100 ni milioni 20 na kwa nini tusiwezeshe mambo yanayoweza kufanyika hapa kwa Mfalme Zumaridi?
Hayo ni baadhi ya maoni ya wazee wa kanisa, ni wazee wenye heshima zao. Nimekaa nao siku ya leo hapa kwa Mfalme Zumaridi, ambapo nyuma yangu unaona ujenzi unaendelea, lakini wao wamejitoa wakasema kwamba wamshike Mfalme Zumaridi kupitia ujenzi unaoendelea hapa nyuma. Nini ambacho unawaasa watumishi ambao ni wazee wa kanisa wa makanisa mengine?
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi cha kusema ni kwamba hata makanisa mengine kule waliko wazee wa kanisa ni kutaka tu kwamba wawe na ushirikiano kama sisi tunaoonyesha ushirikiano hivi leo, kwa sababu sehemu kubwa makanisa mengine hana ushirikiano. Hicho ndio mimi kitu cha kusema.
Mtumishi wa Mungu, una hoja gani kwa swala la watu ambao ni wazee wa kanisa kwa makanisa mengine?
Asante mtumishi. Mimi maoni yangu ni kwamba kazi ya Mungu inahitaji kufanywa kwa vitendo dhahiri vinavyoonekana, si kwa kificho. Kama huwajibiki mbele ya Mungu, basi na utumishi wako huko gizani gizani haueleweki. Inatakiwa ufanye kazi ya Mungu kwa kujitoa. Pili, ukishuhudia na matendo aliyokutendea lazima ujitoe, kwa sababu na Mungu naye anatumia gharama zake hata kukuweka kuwa hai kwa wakati huu ambako kuna dhoruba nyingi njiani, pengine hata unakosafiri, unakoelekea kuna ajali, haya, kuna wachawi, kuna mapepo majini, kuna mambo mengi. Kwa hiyo hizo ni gharama za Mungu anazokulinda hadi unapokuwepo. Kwa hiyo unapokuwa mtumishi wa Mungu, ni dhahiri ukashiriki kazi za Mungu na zikawe mfano hata na watu wengine wakapate kuiga mifano hiyo, kujifunza kwako.
Sawa. Pia ninaye mtumishi wa Mungu hapo, pia nitamuuliza kidogo kwa habari ya siku ya leo. Watu bado wanasintofahamu huko duniani, yani mataifa, yani bado yana sintofahamu kwa habari ya Mfalme Zumaridi ana kazi gani. Wewe una lipi la kuwaambia?
Asante ndugu mtangazaji. Mimi la kuambia ni kwamba Zumaridi hachunguziki au Mungu hachunguziki, kwa sababu wanamchunguza kihakili, wanamchunguza kwa mtazamo wa kuangalia kwamba huyu ni mwanamke tu, lakini roho ya Mungu iko ndani yake, ambayo hiyo roho ya Mungu ilikuwa na kwa Yesu vile vile, ilikuwa na kwa Adamu vile vile, mtumishi wa kwanza wa Adamu ambaye alimchagua Mungu akaona kwamba hili bodi linafaa, ndio roho ya Mungu ikaingia kwa Adamu, lakini Adamu akateteleka. Unaona alivyoteteleka, watumishi wake aliokuwa anawaongoza wakafanyaje? Wakasambaratika. Lakini kwa mfalme Zumaridi, Zumaridi ni Mungu. Kwa hiyo wale wanaombeza kule nje wasifikiri kwamba kwa vile yeye ni bodi la kike. Hapana, roho wa Mungu anaingia kwenye bodi lolote lile. Roho wa Mungu hachagui jinsia. Kwa hiyo yeye anaweza kaingia kwenye kwa mwanaume au kwa mwanamke, kwa binadamu atakayempendeza, naye ataona kwamba huyu anafaa kunitumikia, nikimpa masharti yangu anaweza kuyafanya ni kuyafuata kwa ufasaha. Kwa hiyo wale watumishi wengine walioko huko nje wa mataifani waige mfano huo, sio kwamba wao wakimaliza ibada na kuanza kufanya uzinzi, kutembea na wake za watu, kwenda kulewa. Hapana, hata wakati ule Yesu hakusema kwamba walewe. Ile waliosema mvinyo wao hiyo wameiongezea tu, lakini sio kwamba ni kulewa. Hii ilikuwa ni kuoja kidogo, lakini sivyo.
Sawa.
Mimi nashukuru sana kwa wale wote mnaonitazama sasa hivi kwenye ZumaridiNews TV. Ninachowaomba ni kwamba muwe na mashirikiano mazuri hata huko mnakoabudu. Sisi hapa tunawakaribisha watu wote. Karibuni watu wote wa mataifa mbalimbali.
Hayo ni maoni ya wazee wa kanisa ambao wamesema kwa habari walichochangia kwa habari ya ujenzi. Hivyo ninawashukuru sana wazee wa kanisa kuongea nami siku ya leo, ninawashukuru sana.
Amen.
Nawakaribisha tena katika mwendelezo wa vipindi kupitia ZumaridiNews TV. Ulikuwa nami Janet Kadoke, asante.
Usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.